Mambo zenu wadau wa maisha kidigitali, asanteni sana. Tunafundishana, unaweza comment, unaweza kulike, unaweza kusubscribe au notification ili usikoswe na kitu chochote. Sasa ukibonyeza hiyo link chini, utaingia kwenye hii sehemu, utakutana na sehemu ya kuweka email yako na password. Utaandika email yako na password yako ambayo unataka wewe iwe siri yako. Kwa ukishamaliza hapo, ukishamaliza Yahoo inaandika yahoo.com. Jamani, kuverify nitawaonyesha zaidi kwenye video ya kwenye matumizi ya simu. Nitaonyesha jinsi ya kuverify iwe rahisi zaidi. Hapa ninaonyesha tu jinsi ya kujisajili Binance. Sasa Binance wenyewe hapo huwa wanapenda ujisajili kwa email. Kwa Tanzania wamesema email inakuweka. Kwa hiyo ukijisajili hapo utakuta tarakimu, unataka tarakimu 8. Kwa mfano unaandika jina lako Johnson. Johnson ile J inakuwa kubwa, alafu huo mfano tu unaweza kuandika sehemu, unaweza kuandika chochote kile, password yako mwenyewe, na iwe na namba. Kwa hiyo namba moja, umesikia, na herufi kubwa moja, na tarakimu ziwe 8, password yako ndio uta create account yako ili usahau. Kwa hiyo hapa imekataa namba sijaweka. Kwa hiyo nikiweka namba itatiki tu, itatiki. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo link chini ucreate Binance account yako. Jamani, Binance ndiyo kuna sarafu zote, unaweza kupata sarafu yoyote kwa muda wote, unaweza kubadilisha sarafu yoyote. Fungueni account za Binance. Kwa hiyo ukifungua account ya Binance unabonyeza hapo na create, umeshaandika. Sasa huwa kuna kitu kinatokea ukifungua account ya Binance. Kinatokea kama puzzle fulani hivi, unakisogeza hapo, unakibana kwenye sehemu ambayo kama Paxful mliona, unafungua unakiingiza puzzle, unakiingiza kwenye box lake, unakivuta paka ili ukujue binadamu. Kuna hii nyingine ukiwa na login wanakupangia picha juu hapo, uzipange kwa kama zilivyo kuanzia 1 mpaka 4. Kwa hiyo msishangae wengine mkafungua ikawa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea. Wanakutumia ukisha create account, wanakutumia ukishasogeza kile mpaka pale, watakutumia kwenye email code. Email, unaenda kwenye email yako unaangalia. Nimewambia ukiwa una create pale account kuna picha na kutumia, usogeze kile mpaka kwenye box kama unacheza vile, na kama ulivyokuwa mvuko wadogo mnachezea puzzle majaza hivi na hivi, ile unajaribu kujua kama wewe ni binadamu au sio binadamu. Kwa hiyo na hapa naenda kwenye email, kuangalia kama kweli Binance wamenitumia kodi ambazo nilikuwa nazihitaji. Haya, tukaangalia hizo kodi kama zipo. Unaingia kwenye email yako. Huu ni mfumo wa kompyuta jamani. Hata kwenye simu nitawaonyesha hizo kodi hizo 54 bla bla bla, unazikopi au unaweza kuzichukua mwenyewe na kaziandika kule. Kwa hiyo unachukua unaziweka unazipaste hapo, zinatokea moja kwa moja. Hapa kama jamani unatumia huu mfumo, kama unatumia kompyuta, naonyesha hii kama unatumia kompyuta. Kama unatumia simu nitaonyesha, na zaidi nitaonyesha jinsi ya kuverify kama unatumia simu. Kwa hiyo hata unaweza kuverify kutumia kompyuta jamani. Ukishaingia hapo tayari, ukishaweka kodi hizo tayari wamekubali, umekuwa nani? Umekuwa na account ya jamani. Link iko chini hapo kwenye maelezo, unaweza ukakliki na baada ya hapo ukaingia kwenye Play Store, App Store, uwe na iPhone uwe na nini, ukiingia ni rahisi. Ukiingia kule unaweka una login tu. Kwa mimi nina account ya Binance, hivyo tu rahisi kuweka Binance. Kwa hiyo unaweza kuverify phone, una verify na phone sijui na nini, unaweza kufanya vyovyote unavyotaka wewe. Phone verification kila kitu. Kuna zaidi ya hapa pia unaweza kuverify na hii kwenye simu nitaonyesha kila kitu, mtaendelea na utaweza kufanya. Jamani, mkiverify account zenu itakuwa rahisi sana, uwe na VPO itakuwa rahisi wewe kufanya mambo mengi zaidi. Kwa naomba muweze identification, verify kila kitu. Ukiidentify identification unatakiwa uwe na kitambulisho cha taifa au verify. Karibuni sana, msichoke, subiri video nyingine nitaonyesha kwa mfumo wa simu kwa application. Karibuni sana.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo.
Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.